وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
Soma tena.
بسم الله الرحمن الرحيم. فهو الذي
Irabu.
بسم الله الرحمن الرحيم. فهو الذي، الفاء فاء الفصيحة، هو ضمير رفع منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ. الذي اسم موصول مبني على السكون في محل رفع خبر مبتدأ. تم فعل ماض مبني على الفتح، معناه معنى فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره، منع من ظهورها التعذر. معنى مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، وجملة الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من
منزه.
خبر مبتدأ محذوف تقديره هو منزه عن شريك، عن حرف جر، شريك مجرور بعن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بمنزه. في محاسنه، في حرف جر، محاسنه مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بشريك. محاسن مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. فجوهر الحسن، الفاء فاء الفصيحة، جوهر مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. جوهر مضاف، الحسن مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. في حرف جر والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مجرور بفي. الجار والمجرور متعلق باسم الفاعل محذوف تقديره من الحسن، تقديره فجوهر الحسن كائنا فيه. غير خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. غير مضاف منقسم مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم، وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. Da, wacha, ma, da achilia mbali, da achilia mbali, ma kile ambacho iddaatuhu nasara, wamekidai manasara, fi nabiyihimu, katika mtume wao mtukufu wa daraja. Da achilia mbali, ma kile ambacho iddaatuhu nasara, wamekidai manasara, fi nabiyihimu, katika mtume wao mtukufu wa daraja. Wahkum, na uhukumu, bima, kwa kile ambacho, shi'ta, umekitaka. Wahkum, na uhukumu, bima shi'ta, kwa kile unachokitaka, madhan, sifa, fihi, ndani yake, wahtakimi, na ujihikimishie. Wahtakimi, na ujihikimishie. Kujihikimishia maana yake ufanye vizuri. Da achilia mbali, ma kile ambacho, iddaatuhu nasara, wamekidai manasara, fi nabiyihimu, katika mtume wao mtukufu wa daraja. Wahkum, na uhukumu, bima, kwa kile ambacho, shi'ta, umekitaka, madhan, sifa, fihi, ndani yake, wahtakimi, na ujihikimishie. Tumesema kujihikimisha kufanya nini? Kufanya vizuri. Wansub, na unasibishe, ila dhatihi, kwa dhati yake, ma shi'ta, unachokitaka, min sharafin, kutokamana na utukufu. Wansub, na unasibishe, ila qadrihi, kwa cheo chake, ma shi'ta, unachokitaka, min idhamin, kutokamana na ukubwa. Wansub, na unasibishe, ila dhatihi, kwa dhati yake, ma shi'ta, ukitakacho, min sharafin, kutokamana na utukufu. Wansub, na unasibishe, ila qadrihi, kwa cheo chake, ma shi'ta, ukitakacho, min idhamin, kutokamana na ukubwa. Da achilia mbali, ma kile ambacho, iddaatuhu nasara, Wamekidai manasara fi nabiyihimu, katika mtume wao mtukufu wa daraja. Wahkum, na uhukumu, bima, kwa kile ambacho, shi'ta, umetaka, madhan, sifa, fihi, ndani yake, wahtakimi, na ujihikimishie, wansub ila dhatihi, na unasibishe kwa dhati yake, ma shi'ta, unachokitaka, min sharafin, nao ni utukufu, au min sharafin, kutokamana na utukufu. Wansub, na unasibishe, ila qadrihi, kwa cheo chake, ma shi'ta, unachokitaka, min idhamin, kutokamana na ukubwa. Tafsiri ziko wazi, someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Da, achilia mbali, ma, kile ambacho kwamba, iddaatuhu nasara, wamekidai manasara, fi nabiyihim, katika mtume wao mtukufu wa daraja, wahkum, na hukumu, bima, kwa kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, madahan, sifa, fihi, ndani yake, wahtakimi, na ujihikimishie, wansub, na unasibishe, ila dhati, kwa dhati yake, ma, kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, min sharafi, kutokana na utukufu, wansub, na unasibishe, ila qadrihi, kwa cheo chake, ma, kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, min idhami, kutokana na ukubwa.
Fasiri tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Da, achilia mbali, ma, kile ambacho kwamba, iddaatuhu nasara, wamekidai manasara, fi nabiyihim, katika mtume wao mtukufu wa daraja, wahkum, na hukumu, bima, kwa kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, madahan, sifa, fihi, ndani yake, wahtakimi, na ujihikimishie, wansub, na unasibishe, ila dhatihi, kwa dhati yake, ma, kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, min sharafi, kutokana na utukufu, wansub, na unasibishe, ila qadrihi, kwa cheo chake, ma, kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, min idhami, kutokana na ukubwa.
Tuingie kwenye Arabu. Da ma da'atuhu an-nasara fi nabiyihim. Da fi'lu amrin mabniyun ala as-sukun wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Ma ismun mawsulun mabniyun ala as-sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Hadir. Idda'atuhu, idda'at fi'l madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala akhirih mana'a min dhuhuriha at-ta'adhuru wat-ta'u alamatu at-ta'nith as-sakina. Sawa. Idda'atuhu wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala ad-dhammi fi mahalli nasbin maf'ulun muqaddam. Wa jumlatu al-fi'li wal fa'ili an-nasara kwanza, an-nasara fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih man'a min dhuhuriha at-ta'adhur. Kisha ndio wa jumlatu al-fi'li wal fa'ili silatu al-mawsuli la mahalla laha min al-i'rabi. Wal 'aidu ad-dhamir idda'atuhu, hiyo he hiyo sawa. Wal 'aidu ad-dhamir دع ما ادعته النصارى في نبيهم، في حرف جر، نبي مجرور بفيه، نبي مضاف والهاء ضمير متصل مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور، والجار والمجرور متعلق بادعته، والجار والمجرور متعلق بادعته. واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. واحكم الواو حرف عطف، احكم فعل أمر مبني على السكون وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. بما الباء حرف جر، ما اسم موصول مبني على السكون في محل جر بما، والجار والمجرور متعلق بحكم.
Sawa, sio bi uhkum. Hiyo uhkum hamza yake ni ya wasli. Aljar wal majrur mutaalliqun bi bihkum. Sawa mashekhe. Shi'ta fi'l madhi mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukun al-arid wa ta'u dhamiru al-mutakallim fa'il wa jumlatu al-fi'li wal fa'ili silatu al-mawsuli. Sula al-mawsuli iko wapi hapo? Naam, silatu al-mawsuli. Wal 'aidu mahdhufun wal 'aidu taqdiruhu wahkum bima shi'tahu, taqdiruhu wahkum bima shi'tahu. Madahan tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi fathatun ظاهرة في آخره. فيه جار ومجرور متعلق بمدحا. واحتكم الواو حرف عطف، احتكم فعل أمر مبني على السكون وحركت بالكسرة لأجل القافية وفاعله أنت. Imefahamika irabu? Tuirudia. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. دع فعل أمر وفاعله أنت وما اسم الموصول مفعول به. ادعته فعل ماض مبني على فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر والتاء وعلامة التأنيث الساكنة. ادعت asili yake ilikuwa ni iddaa. Sawa, ilipoingia ile te ya taanithi ile sakna moja ikaondoshwa hadhir, kwa sababu idha iltaqa sakinani moja ni lazima iondoshwe ibakie moja. Walhau maf'ulun bihi. Kisha wa jumlatul fi'l an-nasara ni fa'ilu muakhar wa jumlatul fi'l wal fa'ili silatul mawsuli wal 'aidu ad-dhamir. Hiyo iddaatuhu hiyo hiyo. Fi nabiyihim fi harfu jarrin nabiyyi majrurun bi fi wal ha'u mudafun ilayhi wal mimu alamatu jam'i adh-dhukur والجار والمجرور متعلق بالدعت. واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. واحكم الواو حرف عطف، احكم فعل أمر وفاعله أنت، بما جار ومجرور متعلق بحكم، شئت فعل وفاعل جملة yake ni silatul mawsuli wal aidu mahdhufun wal aidu taqdiruhu wahkum bima shi'tahu. Madahan tamyizun mansubun fihi jarun wa majrurun muta'alliqun bimadhan wahtakimi alwawu harfu atfin ihtakim fi'lu amrin wa fa'iluhu anta. Sizimeleka nizungumza. Karibuni hii ubaiti mmoja.
والعائد محذوف.
والعائد محذوف تقديره واحكم بما شئته. مدحا تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. فيه في حرف جر والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مجرور بفيه. الجار والمجرور متعلق بمدحا. واحتكم الواو حرف عطف احتكم فعل أمر مبني على السكون في محل جر.
احتكم.
احتكم الواو حرف عطف احتكم فعل أمر مبني على السكون وحركة كسرة لحركة الروي وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت.
وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. Ukiribu wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, ndiyo irabu ya wansub ila qadrihi ma shi'ta min idhami. Sawa? Irabu ifanana kabisa harufu kwa harufu. Wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin. Wansub alwawu harfu atfin. Unsub fi'lu amrin mabniyun ala sukuni wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Ila dhatihi, ila harfu jarrin, dhati majrurun bi ila, wal jaru wal majruru muta'alliqun bi sub, dhati mudafun wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala al-kasri fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Ma ismun mawsulun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Maf'ul ya nini? Maf'ul ya unsub. Shi'ta fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lis-sukuni al-'arif والتاء ضمير المخاطب فاعل. وجملة الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب والعائد محذوف، والعائد محذوف تقديره وانسب إلى ذاته ما شئته. من شرف، من حرف جر، شرف مجرور بمن، والجار والمجرور متعلق بنسب. Meelewa hiyo? Hasa iangalie wansub ila na huku wansub ila dhatihi qadrihi ma shi'ta min sharafin ma shi'ta min 'idhamin. Hivyo mlivyoribu huku wansub ila dhatihi ndio mtakavoribu wansub ila qadrihi. Hadhir ya shabab, irabu ni ngumu, turejelee. Iko sawa? Naam Ali, turejelee. Haya, wansub ila dhatihi, twende wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idham, ni ile ile moja manake. Wansub alwawu harfu atfin, unsub fi'lu amrin mabniyun ala sukuni wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Ila qadrihi, ila harfu jarrin, qadri majrurun bi ila, wal jar wal majrur muta'alliqun bin sub, qadri mudafun wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala al kasri fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Ma ismun mawsulun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Shi'ta fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-'aridhi wat-ta'u dhamirul mukhatabi fa'ilun. Wa jumlatul fi'li wal fa'ili silatul mawsuli la mahalla laha min al-i'rabi wal 'aidu ad-dhamir wal 'aidu mahdhufun wal 'aidu wat-taqdir wansub ila qadrihi ma shi'tahu. Min 'idhamin, min harfu jarrin, 'idhamin majrurun bimin والجار والمجرور متعلق بنسب. Haya, someni hiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. وانصب الواو حرف عطف، انصب فعل أمر مبني على السكون وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. إلى حرف جر، ذات مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بالسب، ذات مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. ما اسم موصول مبني على السكون في محل نصب مفعول به. شئت فعل ماض مبني على الفتحة المقدرة لسكون العارض والتاء ضمير المخاطب فاعل. وجملة الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. والعائد محذوف تقديره وانسب إلى ذاته ما شئته. من شرف، من حرف جر، شرف مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بالسب. وانسب إلى قدره، الواو حرف عطف، انسب فعل أمر مبني على السكون وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. إلى قدره، إلى حرف جر، قدره مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بالسب، قدر مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. ما اسم موصول مبني على السكون في محل نصب مفعول به. شئت فعل ماضي مبني على فتحة مقدرة لسكون العارض والتاء ضمير المخاطب فاعل. وجملة الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. والعائد محذوف تقديره وانسب إلى قدره ما شئته. من عظم، من حرف جر، عظم مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بالسب.
Abiyati za leo bado Alimamu Al-Busiri yuwamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Beti za leo mbili zasema: da maddaatuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhamin. Alimamu Al-Busiri asema da, achilia mbali. Da, achilia mbali. Achilia nini? Maddaatuhu an-nasara fi nabiyihim, kile walichokidai manasara katika mtume wao mtukufu wa daraja. Manaswara walidai nini kwa mtume wao Nabii Isa? Walidai kwamba ni mtoto wa Mungu, na wengine wamedai kuwa Nabii Isa ndiye Mungu haswa. Haya ndiyo madai ya manaswara. Sawa. Sasa wewe unapoamua kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msifu utakavyo, lakini da maddaatuhu nasara fi nabiyihim, yani usimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka ukamfikisha mahali pa kumfanya mtume kuwa ni Mungu, kama alivyofikia daraja ya manaswara kudai kuwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam ni Mwenyezi Mungu. Na hili sidhani wala mimi sijui kwamba imefika daraja haswa kwa mfano sisi watu wa Maulidi kwamba tumefika daraja ya kusema kuwa Mtume Muhammad ni Mungu au ni mtoto wa Mungu. Halijawahi kufika, wala sidhani kama kuna aliyewaza kumchukua mtume akamfikisha kwenye makamul uluhiyya. Tofahamiana?
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetwambia la tuturuni kama atarati nasara Isa ibn Maryam. Musini al-itra'u katika lugha ya Kiarabu ni kumsifu mtu kavuka mipaka. Sasa Mtume aliposema la tuturuni, maana yake msinisifu sifa mukavuka mipaka mpaka mukafikia mahali pa kudai kuwa mimi ni Mungu au ni mtoto wa Mungu dhahiri, kwa sababu hayo ndio madai ya nani? Ndio madai ya manaswara kwa mtume wao Nabii Isa. Ilikuwaje manaswara wakadai madai haya? Ilikuwaje manaswara wakafika mahali mpaka wakamwona Nabii Isa kuwa ni Mungu au ni mtoto wa Mungu? Ni kwa sababu ya ile miujiza aliyopewa Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alikuwa akihuisha waliokufa. Nabii Isa alikuwa akihuisha waliokufa, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Nabii Isa alikuwa akiwaponya tongo sakafu. Tongo sakafu ni mtu ambaye amezaliwa, asili ya kuzaliwa ni kipofu, haoni. Nabii Isa alikuwa akimpapasa na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu yule bwana akaona. Nabii Isa alikuwa akiwapoza watu wenye mbalanga. Mbalanga ni maradhi ya ngozi, na kwa wakati ule mbalanga yalikuwa ni maradhi makubwa, hayana tiba. Mtu akipatwa na mbalanga basi watu humtenga, wamsubiri tu afe. Nabii Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akimpapasa yule bwana na yule mbalanga ikiondoka. Sasa kwa mambo kama haya na Nabii Isa yuwayafanya watu wayaona. Nabii Isa yuwayafanya haya mambo watu waona, Nabii Isa amfanya hivi, amfanya hivi. Nabii Isa siku moja katika vitabu anasema siku moja yuwatembea na wanafunzi wake, wakakipitia kijiji ambacho watu wote katika kijiji wamekufa wote, lakini hawakuzikwa. Yaani watu wote wamekufa, lakini wametapakaa, wake kwa waume, watoto kwa wakubwa, watu wametapakaa. Nabii Isa akaambia wanafunzi wake, hawa Mwenyezi Mungu amewaletea ile adhabu ya pamoja. Yaani Mwenyezi Mungu amewaangamiza kwa pamoja wote hawa. Wanafunzi wakamwambia Nabii Isa, helawa wamuombe Mwenyezi Mungu awafufue tujue sababu ya wao kuangamia nini. Nabii Isa akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Isa, ikifika jioni ita, utapata majibu yako. Ilipofika jioni, Nabii Isa akapiga ukelele katika ule mji. Akapiga ukelele, je, nani ambaye atanijibu? Mmoja akasikia sauti ya mmoja amwambia, mimi nitakujibu ya Ruh Allah. Nabii Isa akamuuliza yule bwana, inkuwaje, mbona mko hivi? Yule bwana akamwambia, Mwenyezi Mungu anatuletea adhabu, tumeamka asubuhi hali yetu ni nzuri, maisha ni mazuri, kufikia jioni Mwenyezi Mungu ametuangamiza. Kosa lenu nini? Akamwambia, kosa letu ni kupenda dunia na kuwapenda watu wanaofanya maasiya, na watu wanaofanya maasiya, kuipenda dunia na kujikurubisha na watu wanaofanya maasiya. Nabii Isa akamuuliza, hao watu wa maasiya mlikuwa mkiwapenda kiasi gani? Akamwambia, ilikuwa tukiwapenda kama mtoto kumpenda mamake. Ina maana alikuwa akiwapenda sana, sawa? Wala wanaofanya maasiya tulikuwa tukiwapenda kama mtoto kumpenda mamake. Nabii Isa akamwambia, sasa mbona wanijibu peke yako? Akamwambia, wenzangu wote wamfungwa silisili, minyororo, wakokotwa wapelekwa motoni. Akamwambia, mbona wewe umpate nafasi ya kunijibu? Akamwambia, kwa sababu mimi nilikuwa na wao, lakini sikuwa miongoni mwao. Yaani mimi nilikuwa, yaani watu wakati wayafanya yale maasi ya kuwapenda watu wa maasi, mimi nilikuwa na wao, ingawa mimi nilikuwa siwapendi watu, ile kwamba nilikuwa na wao, basi kidogo adhabu yangu ilikuwa ni sahali, ninafungwa fungwa pia, lakini mimi niko katika ukingo wa moto wa Jahannam, sijui nitaangukia huko motoni au sitaangukia. Sasa yafanyika haya Nabii Isa na watu wayaona.
Wanafunzi wa Nabii Isa wale 12 hakuna aliyedai kuwa Nabii Isa ni Mungu, pamoja na kuyaona hayo. Lakini zama zilipokwenda zilipokwenda zikaenda, wakaja hao wengine wakadai kuwa Nabii Isa imma ni Mungu au kama si Mungu nani? Ni mtoto wa Mungu haswa. Na ndio ule ujumbe wa Najran. Mwaka wa 9 ulikuja ujumbe wa Najran, Wakristo kutoka Yemen, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjadili. Wakamlaumu Mtume kwamba Mtume yamtukana Nabii Isa, ile kusema kwamba Nabii Isa ni Abdullahi wa rasuluhu. Wakamwambia Mtume wamtukana mtume wetu. Mtume wetu alitoka katika uabdi akaingia katika nini? Katika uungu. Mjadala ikawa ni mrefu, kila mtume akiwaambia na wao washindana, kila mtume akiwaambia washindana. Mwenyezi Mungu akateremsha ile ayatul mubahala katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakijadiliana na wewe na wakishindana na wewe hawa Wakristo na jirani, faqul ta'alu, njoni, nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum, yeye njooni nyinyi, njooni na watoto wenu wa kiume na mimi nje na watoto wangu wa kiume, njooni na watoto wenu wa kike na mimi nitakuja na watoto wangu wa kike, njooni nyinyi wenyewe na mimi nje mwenyewe. Thumma nabtahil, kisha tumnyenyekee Mwenyezi Mungu. Fanaj'al la'natallahi, tujalie wale ambao ni warongo Mwenyezi Mungu awalaani. Mtume akamshika Alimamu Al-Hasan upande huu, akamshika Alimamu Al-Husaini upande huu, akamshika Saidina Ali, akamshika Mama Fatima, akamwambia twendeni. Akamwambia mimi nishakuja mubahala. Akamwambia Mtume la, hatuko tayari. Akamwambia Mtume, na lau wangelikubali bangeliangamia wote, kwa sababu mubahala na Mtume si jambo la mchezo. Fahimtum ya shabab? Kwa hivyo msifu Mtume kadri utakavyomsifu, lakini usimfikishe mahali pa uluhia kama Nasara walivyomfikisha Nabii Isa. Wansub ila qad wa da'ma da'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, hukumu kitakacho katika sifa za Mtume. Tena wahtakimi, hicho kitakacho msifu vizuri Mtume, msifu mpaka watu wajue kuwa Mtume amesifika. Wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, dhati ya Mtume inasibishie chochote kitakacho katika utukufu. Wansub ila qadrihi ma shi'ta min idhamin, na cheo cha Mtume kinasibishie chochote ukitakacho katika ukubwa. Almuhimu usifike mahali pa kusema kuwa Mtume ni Mwenyezi Mungu, usifikie hapo tu. Yaeleweka maneno. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba watu wa Maulidi, tunaposomewa hii hadithi la tuturuni, ni sawa tusomewe, lakini sisi watu waambie hatujafikia huko. Sawa sawa, hatujafikia huko na kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwenyezi Mungu. Yafahamika maneno, na ziko abiati ambazo tutakuja kuzieleza, wao wazielewa vingine. Wakatuambia sisi tumnasibisha Mtume na uungu, wakati hizi abiati zizungumza mambo mengine, tutakuja kuzieleza huko mbele huko, abiati kama hizo insha Allah. Kina wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, zote tutakuja kuzieleza. Kwa nini imekuwa Mtume ilmu yake, miongoni mwa ilmu yake ni ilma al-lawh. Hasa hapo ukifika kwa Wahabi hapa, waona? Waona atasemaje? Fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma shirki. La la la, taratibu. Kiwa kuna mtu yotusikiza yotuangalia, taratibu twaja huko. Tumeanza mlango wa kwanza, mlango wa pili, sasa tuko mlango wa tatu, mpaka tutafikia hiyo fa inna min judika dunya. Hatuachi hata ubaiti mmoja insha Allah, labda ugonjwa au kufa, lakini kama tuko hai tutakuja kueleza kwamba sisi sio mushirikina, wala kwa kusema fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min hatujamfanya Mtume kwamba amekuwa nani, amekuwa ni Mungu. Lakini kama wewe wafahamu vibaya, nkufanyeje sasa?
Yaeleweka maneno yangu? Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia kwa bahati mbaya uelewa wako ni mbaya, sasa mimi nikusaidieje? Jukumu langu nikukueleza uelewe vizuri. Ikishindikana, si nitakuacha na ufahamu wako mbaya. Fahimtum? Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri. Someni abiyati za kuanzia wiki hii, kuanzia Jumamosi, tafsiri peke yake.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulluhum na wote hao min rasulillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, multamisun, ni wenye kuzengea, gharfan, cheko, min albahri, kutokana na bahari, au rashfan, au sondo, min ad-diyami, kutokana na mvua nondo, wa waqifuna ladayhi, na ni wenye kusimama mbele yake, inda haddihim, kwenye mipaka yao, min nuktati ilmi, kutokana na kinywa cha elimu, au min shaklati lhikami, au kutokana na shakla ya hikma. Fahuwa alladhi, basi yeye ambaye kwamba tamma maanahu, yametimia maana yake, wa suratuhu, na sura yake, thumma stafahu, kisha akamchagua yeye, habiban, hali ya kuwa ni mpenzi, bari'un nasabi, mwenye kuumba roho, munazzahun, mwenye kutakaswa, an sharikin, kutokana na mshirika, fi mahasinihi, katika mazuri yake. Fajawharul husni, basi jawhari ya uzuri, fihi, ndani yake, ghairu munqasimi, sio yenye kugawanyika. Daa, achilia mbali, ma, kile ambacho kwamba, iddaatuhu nasara, wamekidai manasara, fi nabiyihim, katika mtume wao daraja, wahkum, na hukumu, bima, kwa kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, madahan, sifa, fihi, ndani yake, wahtakimi, na ujihukumishie. Wansub, na unasibishe, ila dhatihi, kwa dhati yake, ma, kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, min sharafi, kutokana na utukufu. Wansub, na unasibishe, ila qadrihi, kwa cheo chake, ma, kile ambacho kwamba, shita, umekitaka, min idhami, kutokana na ukubwa.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.